Taasisi ya Tulia Trust hii leo imekabidhi mifuko ya saruji 400 katika shule za sekondari pamoja na shule ya msingi, ikiwa ni sehemu ya kampeni yake ambayo imekuwa ikiendelea kuweza kuhakikisha basi wanaendelea kutoa misaada kwenye shule baadhi ambazo zimekuwa na changamoto ya madarasa, lakini pia ukarabati wa vyumba vya madarasa ili wanafunzi waweze kusoma sehemu sahihi. Na hii leo mifuko 400 ambayo imetolewa katika shule mbalimbali ikiwemo shule ya Itende, lakini pia shule ya Dr. Tulia na shule ya msingi Sinde, imekuwa ni manufaa zaidi kwa wananchi pamoja na wakazi wa eneo hilo. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Niwaambie kwamba Daktari Tulia anaipenda kata ya Itende hata kuweza kupelekea ujenzi wa shule ya sekondari katika kata hii ambayo inalo jina lake. Shule ya sekondari inaitwa Dr. Tulia. Tupige makofi kwa hilo. Ndugu zangu viongozi wa shule, bodi pamoja na wananchi, waungwana wanasema kushukuru ni kuomba tena. Mengi yamesemwa, lakini kipekee nishukuru viongozi wangu wa taasisi ya Tulia Trust. Tunaamini mnayo maombi mengi mezani kwenu, lakini Dr. Tulia kwa sasa tangu hajawa mbunge wa kuchaguliwa na wananchi, akiwa mbunge wa kuteuliwa, amekuwa karibu na taasisi zote za umma kwa maana za serikali na zisizo za kiserikali kwa kuzishika mkono. Lakini katika kipindi changu cha uongozi kupitia jumuiya ya wazazi, ni faraja na furaha mimi nikiwa kama mwenyekiti kuona namna ambavyo Dr. Tulia amekuwa akiigusa jumuiya ya wazazi moja kwa moja. Ni mwaka wa jana tarehe 23 Dr. Tulia ametoka kutoa mchango wake wa vifaa vya ujenzi wa nyumba ya katibu wa jumuiya ya wazazi vyenye thamani ya shilingi milioni 10. Tupige makofi kwa hilo. Kwa hivyo Dr. Tulia yeye binafsi nje ya taasisi hii ya Tulia Trust amekuwa na mapenzi na mahaba mazito na chama pamoja na jumuiya yetu ya wazazi. Na kupitia jumuiya ya wazazi ni ahadi, na kama walivyoongea waliotangulia kwamba kinachotoka hiki ni matunda ya yale ambayo Dr. Tulia kupitia taasisi yake amekuwa akiyabuni na hasa kupitia mbio zake za Tulia Marathon. Kupitia hili ni ahadi ndugu zangu wa Tulia Trust, chini ya uongozi wangu kama mwenyekiti, na hili naomba niagize rasmi kwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya Itende na mkuu wa shule, tuhakikishe tarehe 10 na tarehe 11 kabla kuna kujiandikisha kwa ajili ya maandalizi ya mbio za Tulia Marathon. Itende tukawe wa kwanza kujiandikisha, na tukajiandikisha kwa fedha zetu za mifukoni, sio tutoe fedha tena kutoka shuleni tukajiandikisha kwenye mbio za Dr. Tulia, mwakani tena pia tuombe hela ambazo tumepunguza kwenye hela hizi. Hizi tujitoe sisi, mwenyekiti wa bodi, mkuu wa shule na management yote. Kwa kuwa na mimi mwenyewe ndakuwa sehemu ya waliojiandikisha na watakaoshiriki mbio za Tulia Marathon. Na hii sio kwa viongozi tu wa bodi, bali pia hata wananchi wa Itende. Tumuunge Dr. Tulia mkono kupitia hili kwa namna ambavyo ametuheshimisha wanaitende. Hii ni heshima kubwa sana cha kumlipa Dr. Tulia sisi hatuna. Umri mrefu, utimamu wa na roho, Mwenyezi Mungu azidi kumweka Dr. Tulia. CCM na wananchi wa Mbeya na hasa jimbo la Mbeya mjini, cha kumlipa Dr. Tulia ni mitano tena. Ndugu zangu wanafunzi wa kidato cha sita, tunaamini mnakwenda kwenye mitihani yenu ya kumaliza. Kupitia zawadi hii ambayo ni mwanzo na ninasema ni mwendelezo kwa mahusiano ambayo sisi jumuiya ya wazazi tunayo kupitia taasisi ya Tulia Trust. Tunawaombea mkawe na mitihani myema, muweze kwenda kufaulu vyema na muweze kuingia kwenye historia hii ya upendo ambao Dr. Tulia ameanza na ninyi. Niseme tu kwamba kabla ya mahafali Dr. Tulia ameanza na nyie kwenye mahafali kwa mifuko 100 ya simenti. Kwa hivyo na ninyi mkampe matokeo mema ambayo yataacha alama kwa wadogo zenu ambao wanafuatia, ili kuzidi kumtia moyo Mheshimiwa mbunge na hasa taasisi yake ya Tulia Trust. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana taasisi ya Tulia Trust na tuwaahidi kuzidi kutoa ushirikiano pale ambapo mtatuhitaji sisi kama jumuiya ya wazazi.
Jumuiya ya Wazazi Mbeya mjini tunazo shule zaidi ya moja. Tuna Sangu, tuna Meta, tuna Ivumwe na tuna Itende, lakini Itende sisi ndio roho yetu, ambako ndiko shule ya Dr. Tulia ipo, inaitwa Tulia.
Tunaamini kwa hiki kilichoanza leo, sisi tunasema tumepata pakubwa kweli kweli kuliko ambavyo tulikuwa tunatarajia. Hii naamini kwanza ilikuwa ni ahadi ya kwenu Tulia Trust mlipokuja kwenye mahafali, lakini mtuliomba kwenye risala yetu mkasema jambo la kwanza tutakuja kuleta simenti, lakini tunaamini na mengine yatafuata. Kama mnavyoona majengo yetu yako hivi, shule hizi za Chama cha Mapinduzi ziko za muda mrefu, lakini tunaamini kwa sababu tuko na Tulia Trust ambayo ni taasisi inayosaidia jamii, imeshuka kwenda kuwashika watu kwenye jamii, basi na sisi mtugeuze ni sehemu ya jamii, lakini pia ndio jamii ya Chama cha Mapinduzi. Tunaongea kwa kujivunia ni kwa sababu tunaye mbunge makini anayetokana na Chama cha Mapinduzi na si mwingine ni Daktari Tulia Ackson Mwansasu. Bila yeye hiki leo kisingepatikana, kwani yeye ndiyo chachu. Alipowaza na kufikiri kuona kukiwa na taasisi yake inaweza ikawa inawashika watu na kuwaona, wazo lake lilikuwa zuri sana na lilikuwa kubwa na wengi wanafarijika. Tunaona wako wanaokabidhiwa nyumba, wako wanaokabidhiwa baiskeli kwa watu wenye mahitaji maalumu. Hakuna anayeweza kuyafanya haya zaidi ya Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaomba muendelee kuiangalia sura ya jumuiya ya Itende kwa karibu. Msaada huu wa leo usio wa mwisho, ndio uwe mwanzo.
Misaada hutolewa, lakini kuna misaada ambayo inatoka wakati mwafaka ambapo ukikosekana inakuwa ni kilio. Historia ya shule hii ina miaka 32. Kwa hiyo huna sababu ya kujiuliza uhai wa miundombinu. Mtoto tangu anazaliwa mpaka kufika miaka 32 ni mtu mzima anaelekea kwenda, kwa sababu ujana unamwanza akiwa na miaka 18. Sasa kama tungepita huko mngeona hali halisi. Sisi tunashukuru sana. Wengi wanaahidi lakini kutekeleza wanashindwa. Hawa waliahidi, wametekeleza bila kusukumwa. Kwa hiyo mimi nishukuru sana. Nimepewa dhamana ya shule hii kama mwana CCM kuwakilisha wazazi wenzangu kuiendesha shule hii. Lakini unaposhikwa mikono na watu wengine ni rahisi sana kufanya yale ambayo chama kingeweza kukusudia. Msaada huu umefika mahali halisi, umekuja kwenye shule ya chama na aliyotoa ni mtu wa chama. Kwa hiyo hapa ndio mahala pake sahihi. Lakini si kwamba ni mahala pake sahihi kwa sababu yeye ana jicho la huruma. Wako wengi walipata hizo nafasi, hawakuweza kuiona hii shule kwamba ya chama, walipita. Lakini yeye amekuja, ameitambua na ametusaidia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na kwa niaba ya shule naahidi msaada pekee tutakaomfanyia yeye ni kuhakikisha hii shule ina perform. Matokeo mazuri yatakayotokana na shule hii, ajihesabu Tulia Trust kwamba ni mchango wake. Na walimu hapa tumepigwa kitanzi. Hatuwezi kuwa tunapata misaada alafu matokeo yakawa sawa na yale nyuma. Vijana wangu form 6 mko hapo? Form 6 mpo? Haya, ahadi pekee pamoja na kura ambazo tutampa kama tutakuwepo shuleni, lakini ya matendo ni kufaulisha wanafunzi. Baada ya kusema hayo, katibu, nadhani anatosha kwa leo.
Siku ya leo tulianza pale kata ya Sinde ambako tumekabidhi mifuko 200 ya saruji, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ambao Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson alitoa. Kulingana na changamoto kubwa alionayo pale, tumewakabidhi mifuko 200 ya saruji. Lakini pia tumekwenda shule ya sekondari ya Dr. Tulia ambayo mwanzo ilikuwa ikijulikana kama Maziwa. Sasa baada ya kubadilisha jina na kuitwa Dr. Tulia, alipokwenda Mheshimiwa Dr. Tulia alitoa ahadi ya kuwapelekea mifuko 100 ya saruji, ambapo na penyewe tumeweza kukabidhi mifuko 100 ya saruji. Yako maeneo mengi ambayo Mheshimiwa Dr. Tulia ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust alitoa ahadi ya kuweza kukabidhi mifuko ya saruji.
Kwa hiyo wale ambao waliahidiwa wasijihisi unyonge. Sisi kama taasisi ya Tulia Trust chini ya mkurugenzi wetu ambaye ni Dr. Tulia ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, tumejipanga kisawasawa kuhakikisha tutaweza kutekeleza ama kutimiza ahadi zote ambazo mkurugenzi wetu wa taasisi ya Tulia Trust aliweza kuziahidi kwenye taasisi zetu za shule, lakini na taasisi zingine zinazohusika na jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo siku ya leo hapa Itende tutakabidhi mifuko 100 ya saruji ikiwa ni kutimiza ahadi aliyotoa Dr. Tulia. Sasa yako maombi ambayo tumeomba kama taasisi ikiwa ni pamoja na kuweka jiwe la msingi. Sasa kwa kuwa niliyesimama hapa ndiye msemaji mwenyewe wa taasisi ya Tulia Trust, ni ahidi utapofika wasaa basi mtatutaarifu na sisi kama taasisi tuko tayari kuja kuungana nanyi. Lakini lile ambalo mmesema kwa maana ya kwamba kuzindua jengo, tunaamini mkurugenzi wetu wa taasisi kwa namna anavyowapenda wana Mbeya, anavyopenda sekta ya elimu, ninaamini wazi kwamba atapata wasaa wa kuja kuzindua rasmi jengo hilo. Lakini niwashukuru sana walimu ambao wamekuwa wakijitoa kuweza kuhakikisha ndugu zetu wanaweza kupata elimu inayostahili, kwa sababu kujitoa pia kufanya kazi tunasema ni moyo. Kwa hiyo si jambo la kubeza kazi ambayo walimu wanaifanya tangu asubuhi, wanawahi kutoka majumbani mwao, wanaacha familia kwa ajili ya kuja kuwasaidia ndugu zetu ambao tunaamini kesho, kesho kutwa ndio watakuwa viongozi wetu kwenye taifa hili, ili kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea na kuwa imara wakati wote. Hivyo ni waombe wanafunzi, na kwa kuwa nimeambiwa kidato cha sita ndo wanakwenda kwenye mitihani, na sisi kama taasisi ya Tulia Trust nitumie nafasi hii kuwaombeeni heri. Mwenyezi Mungu awatangulie na muweze kufaulu, ikiwezekana wanafunzi wote muweze kufaulu na Mungu awatangulie kwenye mitihani yenu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.